Tulianza pale nyuma. Wakati wa uchaguzi kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact, they could not do business, they could not be registered to do anything because they were blacklisted. I did make a commitment that we are going to change the way Kenya does business, the way ordinary people are treated, and no ordinary person should be punished for them not being in a position to service their loans or their facilities. They should be given a chance. From the 7 million people who were blacklisted in CRBs, today, through the Hustler Fund, we have 7 million people who borrow repeatedly, and there is nobody who is blacklisted today in Kenya because we can wait for citizens who are not able to pay their money after they borrow. Mnanielewa jameni? So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba hujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Mnanielewa? Nyinyi mnanielewa?